Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii kwa leo zimetawaliwa na taarifa kubwa moja ambayo ni taarifa ya kuhuzunisha ama ni taarifa ambayo ni ya kusikitisha ambayo inamhusu binti Anna Zambi mwenye umri wa miaka 16 ambaye amechukua nafasi kubwa kupitia kwenye mitandao ya kijamii baada ya kile ambacho ameelezwa baada ya kuweza kupotelewa na ndugu zake akiwemo wazazi wake, yani baba pamoja na mama. Ni mwanafunzi ambaye alikuwa yuko masomoni. Sasa baadhi ya watu mbalimbali wakiwemo watu maarufu hapa nyumbani nchini Tanzania wameonyesha kuweza kuguswa kwa namna moja ama nyingine, na wengine wametoa ahadi ya kuweza kuchukua majukumu ya kuweza kumlea ama kuweza kuishi naye mtoto huyo. Vyote hivyo ama yote hayo nimeyakusanya na niko hapa kwa ajili ya kuweza kukufahamisha, lakini ni kitu ambacho kimeweza kuchukua nafasi kubwa sana kupitia kwenye kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii. Majuma kadhaa kama mawili hivi ambayo yanatajwa, zilikuwepo taarifa kuhusiana na baadhi ya watu ambao waliweza kupoteza maisha kutokana na ajali ambayo ilisababishwa na mvua kubwa ambazo zilikuwa zikinyesha wilayani Handeni, nazungumzia mkoani Tanga, na ajali hiyo ilihusisha miongoni mwa watu ama wazazi wa binti ambaye anajulikana kama Anna Zambi. Taarifa ambazo zimetolewa ama taarifa ambazo zilikuwa ni rasmi sasa zilitolewa ni kwamba Anna alikuwa masomoni na baadaye alifichwa taarifa hizo baada ya wazazi hao ambao walikuwa safarini kutokea jijini Dar es Salaam kuelekea mkoani Kilimanjaro ambako binti huyo ndipo alipokuwa akisoma ama alipokuwa akipata elimu yake, na ilikuwa ni siku ya mahafali yake, kwa maana kwamba walikuwa naenda kwa lengo la kuweza kuhudhuria kwenye mahafali hiyo, lakini kwa bahati mbaya Mungu alipanga siku hiyo na akaweza kuwachukua wazazi wote wawili wa binti huyo, lakini pia wakiwemo ndugu zake ambao walikuwa wameambatana kwenye safari hiyo siku hiyo. Sasa baada ya hapo ilibidi ndugu jamaa na marafiki wa karibu wasimpe taarifa Anna kwa sababu ya tukio ambalo lilikuwa liko mbele yake, kwa maana kwamba mtihani wa kitaifa ambao alikuwa anaufanya, nazungumzia wa kidato cha 4. Kwa hiyo ilibidi taarifa hizi zisiweze kumfikia ama ilibidi waweze kumficha kwa muda ili asiweze pengine kutokewa na kitu chochote. Na unafahamu taarifa za msiba ambapo mtu anapokuwa anazipokea, alafu pia ukizingatia ni binti ambaye ni mdogo kiumri, lakini pia kimawazo na vitu vingine kama hivyo. Hatimaye sasa Anna Zambi mwenye umri wa miaka 16, binti ambaye amefiwa na wazazi wake wote wawili na ndugu zake watatu waliopata ajali wakati wakienda kwenye mahafali yake mkoani Kilimanjaro Oktoba 26 mwaka huu 2019. Sasa siku ya jana, nazungumzia Jumamosi Novemba ya 16, alifahamishwa kuhusu vifo hivyo. Amewasili nyumbani kwao Goba, Dar es Salaam saa 10:30 alfajiri na akitokea shule ya sekondari ya Mother Teresa of Calcutta baada ya kumaliza mtihani wa taifa wa kidato cha 4 ulioanza Novemba 4 mwaka huu 2019. Wazazi wake Livingstone Zambi na Winfrida Limo na wadogo zake watatu Lulu, Andrew na Gracie walikufa katika ajali hiyo baada ya gari walilokuwa wamesafiria kusombwa na maji kutokana na mvua kubwa iliyonyesha wilayani Handeni mkoani Tanga. Baada ya vifo hivyo, Anna ambaye hakuelezwa chochote na hata alipomaliza mitihani yake pia Hakuambiwa mpaka siku ya jana alipofika nyumbani na kupewa habari hizo. Hiyo ni taarifa ambayo ni kupitia Mwananchi ambayo waliiweka ama waliiposti mapema baada ya binti huyo kuweza kuwasili nyumbani kwao na kuweza kupewa taarifa hizo nzito za msiba. Kwa umri wa binti wa miaka 16 kuweza kuhimili ni ngumu kidogo, lakini pia tunafahamu uzito wa taarifa za msiba siku zote ambapo zinakuwa zinatokea ama mtu anapokuwa anapewa taarifa hizo. Kwa hiyo baada ya hapo amekuwa na huzuni kwa hali ya kibinadamu, lazima aweze kuhuzunika kwa hicho ambacho kimeweza kutokea, kuweza kupoteza familia nzima. Maanake ni kwamba waliobaki sasa ni ndugu wengine, kwa maana mjomba ama kina baba mdogo na shangazi, ndio watu sasa ambao wamebakia nao ama amebakia nao, lakini baba yake, mama yake pamoja na wadogo zake ndio hao wametangulia mbele za haki, kwa maana kwamba hatuko nao tena duniani. Kwa hiyo imekuwa ni taarifa ambayo ni ya simanzi na huzuni na imechukua nafasi kubwa sana kupitia kwenye mitandao ya kijamii na watu mbalimbali wakiwemo watu maarufu ambao wameonekana kuguswa kwa namna moja ama nyingine kupitia kwenye kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii ikiwemo kurasa za Instagram. Miongoni mwa watu ambao pia wameandika ujumbe ni pamoja na Roma ambaye ameandika kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Amesema mimi ni baba wa watoto wawili na anasema kwamba na nina watoto wa wazazi wawili, naelewa, I can feel her pain. Alafu akaendelea kusema kwamba pole sana mdogo wangu Ana, wewe ni mdogo sana kuyamudu makaburi matano. Mungu ana kusudio lake na Mungu wetu hajawahi kutuacha wapweke kamwe. Amini Mungu atatenda miujiza kwako. Raha milele wape e Bwana, na mwanga wa milele waangazie, apumzike kwa amani. Then aka hashtag Amina. Hiyo ni kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Roma, lakini kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa msemaji wa Simba Sports Club, namzungumzia ofisa habari Haji Sunday Manara, ameandika pia kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, ama aliandika kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram na ameandika hivi: naapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, hii ndio meseji yangu ya kwanza kuandika Instagram huku nikitoa machozi. Kwa nini lakini? Nimemfikiria mwanangu aliyefanya mtihani kama huyu mtoto, ameniliza na ujuba wangu wote. Hakika ukisikia mitihani ya kidunia ndio hii. Mola Mwenyezi mpe mtoto huyu maisha sahihi na bora, ili anasema kwamba astirike. Umemkabidhi jambo zito, lakini wewe Raufu ndio unaijua. Wasamehe madhambi yao familia yake, tujalie sie mwisho mwema hapa ulimwenguni. Huyo ni Haji Sunday Manara. Wa mwisho kwa sasa ni Zamaradi Mketema kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, ambaye pia ameandika ujumbe kwa Amina. Ujumbe huo na usoma kama ambavyo ameuandika Zamaradi Mketema. Sina utajiri na bado sijafika, na najua nina matatizo mengi sana kama mwanadamu, lakini kutoka moyoni huyu mtoto kama hana watu wa kuishi naye, na kama nitaruhusiwa na ndugu waliobaki, naomba nijitolee nimlee kwangu kama nitaridhiwa na wahusika. Ameandika Zamaradi hivyo. Najua kwa sasa anahitaji watu zaidi kuliko kingine kwenye maisha yake. Niko tayari kwa huyu mtoto. Anasema kwamba nitahangaika naye tu na mwenye contact na wahusika aje DM kama mzazi nimezaa, angekuwa mwanangu aisee, halafu nashindwa. Ndivyo ambavyo ameandika Zamaradi Mketema kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, akiomba kuweza kupewa ridhaa ama kuweza kuruhusiwa endapo watakubali kuhusiana na hilo kwamba amchukue binti Anna Zambi aweze kumlea. Ndivyo ambavyo ameandika hivyo. Kwa hiyo Endapo familia, ndugu, jamaa pamoja na marafiki, kwa maana kwamba aidha baba mdogo ama shangazi ama wajomba kama watakubali, basi Zamaradi amekuwa miongoni mwa watu ambao amesema yeye yuko tayari kuweza kumlea mtoto huyo, kwa maana kwamba kuweza kuishi naye na kuweza kuhakikisha kwamba anapata mahitaji yote ya muhimu. Kwa hiyo hiyo ni tukio ambalo limechukua nafasi kubwa, na nikaona pia niweze kukufahamisha uweze kufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea, lakini pia zidi kumwombea Mwenyezi Mungu aendelee kuwapumzisha salama, lakini pia ampe nguvu binti huyu na aweze kumkuza katika makuzi ambayo yatakuwa ni mema, lakini pia kuweza kumtia nguvu katika kipindi hiki kigumu, japokuwa tayari ameshakwisha kumaliza elimu yake ya sekondari kwa maana ya kidato cha 4, na anasema kwamba alifanya mtihani kwa tabu, japokuwa hakuwa anafahamu chochote ambacho kilikuwa kimetokea, lakini kuna nguvu ambayo ilikuwa ikimwongoza kwa wakati huo. Siku zote tunasema kwamba kazi yake Mola haina makosa. Mungu alitoa na Mungu ametwaa, jina lake lihimidiwe.